Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ndugu Fredrick Mwakalebela kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka ni madhara gani ambayo ameyapata tangu alipomzungumzia kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chota Chama na kutaja kwamba Yanga walikuwa kwenye mazungumzo ya kumsajili kiungo huyo kutokea Simba. Baada ya kuzungumza kauli hiyo, mambo mengi sana yaliweza kuendelea ikiwemo yeye kuweza kushtakiwa katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, na waliweza kupeleka barua ya malalamiko kutoka kwa CEO wa Simba Senzo Mazingisa ambaye alilalamikia ndugu Fredrick Mwakalebela kumzungumzia Clatous Chama ili hali bado ana mkataba na Simba Sports Club. Lakini pia tukasikia uongozi wa Yanga chini ya afisa habari wake Hassan Bumbuli wakisema suala hili haliwahusu Yanga bali linamuhusu peke yake Fredrick Mwakalebela, na adhabu yoyote ambayo itatolewa na TFF ama kama kuna kuvunjwa kwa taratibu yoyote, basi atakayeadhibiwa ni ndugu Fredrick Mwakalebela. Lakini sasa Mwakalebela yeye ameenda mbali zaidi akizungumza na gazeti la Mwanasport, amesema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Mohamed Dewji aliweza kumpigia simu mara baada ya kauli ile ambayo aliweza kuitoa katika kituo cha habari cha EFM. Akasema Mo alikuwa na wasiwasi kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukizungumza na alinipigia simu kuhusiana na swala hili akinitaka nieleze kinagaubaga ni kwa nini hasa nimeweza kuzungumza hivyo ili hali nafahamu Clatous ana mkataba na Simba. Akaweka wazi kwamba yeye alikuwa anafanya masihara na hakuwa anamaanisha hicho ambacho ameweza kukizungumza, na ni kitu ambacho kilimshtua sana kupokea simu ya Mohamed Dewji kutokana na tafrani ambayo iliweza kuibuka. Kwa hiyo Mwakalebela akatanabaisha kwamba Simba walikuwa na wasiwasi sana juu ya kumpoteza Chama, japo yeye aliweza kutania na kufanya kama masihara, lakini Simba hawakuchukulia masihara kabisa, bali walikuwa na wasiwasi mkubwa hadi hatua iliyofikia mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji kuweza kumpigia simu. Kwa hiyo akatanabaisha kwamba anaendelea kuomba radhi kwa hichi ambacho kimeweza kutokea na atakubali endapo adhabu yoyote itatolewa, lakini yeye kama muungwana, kama mwanamichezo tayari amekwisha kuomba radhi na hawezi kurudia tena kuzungumzia mchezaji ambaye yuko na mkataba katika klabu nyingine, sio Simba tu, bali klabu yoyote ambayo itakuwa na wachezaji wake walioko kwenye mkataba, basi hatarudia tena kuweza kuwazungumzia. Kwa hiyo so far ndio taarifa ambayo ameizungumza Fredrick Mwakalebela kupitia gazeti la Mwanasport na akaweza kueleza kinagaubaga jinsi ambavyo iliweza kuendelea. Kwa hiyo ilionekana kwamba taarifa hii iliweza kutingisha licha ya mashabiki tu, lakini pia kama ulivyoweza kusikia viongozi wa ngazi ya juu kabisa ya klabu ya soka ya Simba waliweza kumtafuta ndugu Fredrick Mwakalebela ili aweze kulizungumzia suala hili la kumtafuta Clatous Chota Chama. Hem, nipe mawazo yako sasa kuhusiana na taarifa hii. Unahisi ni sahihi kwa Mohamed Dewji kuweza kutingishwa na taarifa hii mpaka kumpigia simu ndugu Fredrick Mwakalebela, ama unahisi nini kiliendelea baina yao? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.